Mtazamaji, ni kipindi kingine tena cha Mimi na Tanzania, na tuko hapa wilaya ya Arumeru, eneo hili la Usa River, katika kikundi cha Agape Women Group. Eneo hili tulilo hapa linajulikana kwa jina la Mulala. Kwa hiyo tuko katika kikundi hiki cha Mulala Cultural Tourism Program ambacho kinajulikana kwa jina la Agape Women Group, na tumekuja kuzungumza na wanakikundi hawa ambao wao ni wanawake kutokea baadhi ya vijiji hivi vya eneo hili, wamejiunga kuweza kutengeneza, kufanya biashara mbalimbali kupitia utalii wa ndani. Kupitia utalii wa utamaduni tutaweza kuona jinsi gani wanawake hawa wanafanya biashara mbalimbali kuweza kuleta kipato chao, kujiletea mabadiliko katika maisha yao, na vile vile kuendeleza gurudumu la maisha pamoja na kusomesha watoto wao, kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yao kimaendeleo. Na vile vile unaona kabisa wanawake hawa maisha yao yakiendeshwa na kikundi hiki. Lakini sitaki kukupotezea muda mpenzi mtazamaji, kikubwa hapa ni jinsi gani programu hii ya utalii wa utamaduni kupitia Cultural Program Tourism chini ya Bodi ya Utalii Tanzania imeweza kusaidia baadhi ya vikundi, na mmeona baadhi ya vikundi tulivyovitembelea Mto wa Mbu, na mmeona jinsi gani watu hawa wameendelea kufaidika. Basi na hawa sio tofauti, bado wako chini ya programu hii ya Cultural Tourism, utalii wa utamaduni, ambapo tutaona jinsi gani kikundi hiki kimepata mabadiliko makubwa kutokana tu na utalii wa utamaduni. Ongozana nami mpenzi mtazamaji. Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo.
Anasema sijui ni kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini.
Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu: umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu, na mambo mengi hususan yanayowahusu wa Tanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisamee nakupa milioni 10, hakuna hiyo.
Hapo hapo kwa nesi nikishika tumbo nakuta burungutu lililobaki la mimba miezi 2.
Ni Mimi na Tanzania, Jumapili saa 1:30 usiku, Channel 10, kilicho bora kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, ni matumaini yangu umekuwa ukifuatilia vyema mfululizo wa vipindi vyetu kwa takriban wiki 6 sasa, ambapo kipindi hiki kimeamua kujikita katika sekta ya utalii wa kitamaduni, utalii ambao umeonekana kuchipuka na kushamiri kila kukicha katika maeneo mbalimbali nchini, jambo ambalo linauweka msukumo mkubwa kwa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii nchini kubuni programu maalum kuhusiana na utalii huu. Leo hii timu ya Mimi na Tanzania bado inaendelea kuangazia sekta hii kwa upande wa wanawake na ambavyo wamekuwa wakinufaika na kuwepo kwa utalii wa kitamaduni, si kwa watalii hao kulipa fedha wanapokuwa wakitembelea maeneo ulipo utamaduni huu, bali hata kuuza baadhi ya bidhaa za asili za makabila yao, ikiwemo bidhaa zitokanazo na maziwa.
Iko wapi kitu ya kuwalisha?
Kila mwanakikundi ana ng'ombe wawili.
Lakini wakati mkikamua maziwa mnachanganya ama mnakuwa tena kila mtu anatengeneza chizi yake, jibini yake mwenyewe?
Na hiyo hapana, tunakusanya maziwa mahali pamoja kila asubuhi na kila jioni tunakusanya mahali pamoja. Ile nyumba mlioiona pale juu ndio tunahamishia kiwanda. Mimi nimetengeneza wakati, kwa sababu nimeanza mimi mwenyewe. Baada ya kujiunga ndio tukaona sasa tujenge nyumba ya kikundi, na ndio tumepata ufadhili, tuna vifaa vya kusindikia maziwa.
Na ng'ombe kama hawa kwa siku wanatoa lita ngapi?
Mkamuo jioni lita 8, lita 12. Nategemea pia na ulishaji, kama hujamlisha vizuri lita 10 asubuhi, lita 6 jioni. Ulishaji pia ndio unakupa kipato.
Na kuna chakula chochote ambacho kinafanya maziwa ya ng'ombe yanatoa jibini au siagi yenye ubora zaidi kulinganisha na labda majani mengine ambayo unampa mnyama?
Hapa tunawalisha nani vyakula vya ziada, vyakula vya kusindika, pumba. Pia anakuwa na jiwe la kulamba wakati wote, anakuwa na maji wakati wote.
Anakunywa kwa wakati anaopenda, analamba jua kwa wakati anaopenda kwa sababu ni madini. Kwa hiyo ukikosa vyakula vya ziada, maziwa yako ni hafifu, kwa sababu haya yanaleta kama yale ya ng'ombe wa zamani kidogo sana, lakini ukiongeza vyakula vya kusindika unaongeza maziwa. Sasa ile chizi ukiongeza yale maji ya moto inaumuka kama raba, yaani unaiumua kabisa hivi uzi. Sasa ukiona ule uzi umeshakuwa tayari, sasa chizi yako unaitengeneza kwa umbo ambalo mtaenda kuliona pale nje.
Kati ya chizi zote unazotengeneza ni chizi gani ambayo ni ya bei ghali na inachukua muda mrefu sana kuitengeneza?
Ni cheda na mozzarella.
Na ndio za bei ghali hizo.
Cheda na joto lake ndilo la juu na zinachukua muda mrefu kutengeneza, na smoked.
Na wakati mnatengeneza, kwa hiyo kile kikundi cha wanawake wote kinakuja hapa.
Sio kila siku tunapangiana za
Kwa hiyo wengine wanafanyia mahali pengine
wala tunafanyia tu mahali pamoja.
pamoja.
Na kuuza tunauza mahali pamoja. Kama ni kuuza, kama mtu amepata soko unakuja unachukua chizi unaenda kuuza, maadamu ni kwa maandishi.
Kama ulivyojionea maelezo ya mmoja wa kina mama ambao wamekuwa mfano mzuri wa wanawake ambao wanafaidika na programu maalum ya utalii wa kitamaduni, ambayo kimsingi programu hii imekuwa na lengo kubwa la kuendeleza na kukuza utalii huu pamoja na kuwajengea uwezo wale wote wanaotekeleza utalii huu katika vituo maalumu vilivyoainishwa na Bodi ya Utalii. Na sasa tusikie ni changamoto gani wanawake hawa wamekuwa wakikumbana nazo.
Kweli changamoto ambazo sasa hivi tunazo na tunazo tangia hapo ni barabara. Mlivyopita ile barabara kweli mpaka mtu anahurumia kile chombo kinachotumika kuendeshwa lile gari, kwa sababu barabara mvua zimenyesha imeharibika, imeharibika. Inafika kipindi hata hiyo mzigo wetu hapa tunapata oda, mvua zinakuwa zimenyesha, tunashindwa kufikisha kwa wakati huko sokoni. Ndio changamoto kubwa tulionayo.
Na nyinyi wana kikundi na kuna wana vijiji, mnafanyaje kazi na viongozi wa kata, madiwani, wazee wa nyumba kumi kuhakikisha angalau mnafanya mambo ya maendeleo, kuacha na tunajua mnafanya kazi kubwa za kupeleka watoto shule na kujengea watoto shule, lakini vile vile na miundombinu ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu.
Jamani, tuseme kwamba hata tukisema kwamba tunapata msaada serikalini, viongozi wapo, barabara hiyo hiyo wanaipita kila siku, kila asubuhi, jioni wanapita ile barabara, lakini haiumizi kichwa, sijui kwa nini. Sasa kwa upande wetu sisi tunajililia wenyewe, kwa sababu kuna mithali inasema jililie mwenyewe, huwezi kujimlilia mwenzako. Kwa hiyo tunajililia wenyewe, biashara yetu inaanguka, mara tunapata wageni, wageni wakifika njiani wanarudi. Kwa hiyo sisi ni changamoto yetu tumeiona ni kubwa kwamba ni barabara, kwa sababu viongozi tunao tangia anaondoka anabadilika, lakini inakuwa kitu ni kile kile, hakuna kitu kinachoendelea.
Kuwepo kwa uzalishaji wa bidhaa za asili katika maeneo vilipo vituo vya utalii wa kitamaduni kumefungua fursa za kiuchumi kwa wanawake wengine.
Kwa kipindi cha nyuma wakati tukianza, wanawake wengi na wasichana wengi walikuwa wanaogopa kufanya kazi hii, lakini hadi hivi sasa tunashukuru kwamba wanawake na wasichana kwa ujumla wameweza kujitoa na wanaweza kufanya kazi hii. Tofauti na utalii, pia kuna vikundi vidogo vidogo vya wanawake. Wanawake wamepata mwamko mkubwa sana na sasa hivi wanafanya shughuli zao bila kuwategemea waume zao au bila kutegemea kufanyiwa.
Niko na wanawake wa kikundi cha Agape Mulala ambao ni wanashughulika na utalii wa utamaduni, wakitengeneza jibini na vitu vingine kama asali na vitu vingine vya kitalii kutangaza utalii wa Meru mkoani Arusha. Lakini wanawake hawa, utalii huo tu, mafanikio yake ni katika maisha yao na katika maendeleo ya nchi hii na wilaya hii ya Meru. Basi tuwasikie wanawake hawa ilikuwaje wakaanza, mafanikio walionayo na changamoto walizokutana nazo. Na mpenzi mtazamaji, napenda nikukumbushe ni kupitia katika Bodi ya Utalii Tanzania, kupitia katika kitengo chake cha Cultural Tourism Enterprise ambacho kimetuwezesha kufika hapa wilaya ya Meru, hapa Agape Mulala siku ya leo. Nianze na mama aliyeko kulia kwangu. Ujitambulishe, unaitwa nani na ulijiunga wakati gani kwenye kikundi cha Agape?
Sheyei. Naitwa Ndemulikio Esra.
Na ulijiunga lini, labda miaka mingapi iliyopita, miaka 10 iliyopita?
Hii miaka 8.
8. Na kwa nini uliamua kujiunga kwenye hichi kikundi?
Najiunga tu saa hiyo.
Na toka umejiunga, mafanikio gani ambayo umeyapata wewe kama mama, kama mwanamke, kama mwanakijiji wa hapa Mulala?
Nimepata mafanikio ya kuweka mtoto shuleni. Wangu wachijo.
Una watoto wangapi mama?
Ni watoto 5.
Na wote uliweza kuwasomesha? Wote wanasoma?
Wote wanasoma.
Wamemaliza?
Wamemaliza. Huu mmoja mdogo anakaa shuleni sasa.
Na wanawake wengi wanakutizama sasa hivi, wanataka labda kusikia kwako kwamba huyu mama ni kitu na alikuwa anawezaje kuweka pesa zake mpaka anaweza kusomesha watoto kupitia mradi kama huu ambao ni wanakikundi wengine wengi.
Ndo wananipitia, naweka na jenga hata nyumba.
Una nyumba?
Tulikuwa hatuna sehemu ya kuishi jamani, lakini baada ya huu utalii tumeweza kujenga, watoto wamesoma. Watoto wale ambao walikuwa wa kwanza kwanza hawajasoma vizuri, lakini baada ya kuanza utalii pamoja na hizi biashara za ujasiriamali, watoto wamesoma, kuna wamemaliza vyuo vikuu na mpaka sasa hivi wako kuna mtoto yuko chuo kikuu sasa hivi anamalizia. Yule kijana mdogo yule ameshamaliza, amesomea mambo ya utalii pia. Kwa hiyo ndio tunasaidiana.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto 6, wa kike 4 na wawili wa kiume.
Na ulifanikiwa kuwapeleka shule wangapi?
Watatu, huyu wawili hawakusoma vizuri, lakini hapo walipo wamejiendeleza huko waliko.
Kwa jina mimi naitwa Neema Elirehema Nko. Nimejiunga tangu mwaka 1997.
Na una familia, watoto?
Nina familia na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Wameanza kwenda shule?
Wameanza kwenda shule.
Kikundi hiki ulivyojiunga ulikuwa una malengo gani? Ulikuwa unategemea nini wakati unajiunga kwenye kikundi cha Agape?
Nilivyojiunga kwenye kikundi cha Agape, mategemeo yangu sana nilikuwa, yani unajua ukiwa kwenye kikundi unaweza kukusanya hela zikakusaidia, maana ukileta kidogo kidogo hapa zinaweza zikakusaidia ukiwa kwenye kikundi. Lakini ukishika yani hela ukiacha nyumbani unaivuruga. Lakini hata kama ni 1000 ukiwa unaleta hapa siku ya kikundi unakusanya, alafu inakuwezesha kuwasomesha watoto na hata kubadilisha mazingira pale nyumbani.
Na sasa hivi watoto wako wako shule?
Wako shule.
Na unawasomesha wewe?
Ninawasomesha.
Na leo hii kama ungepewa nafasi ya kukutana na wanawake kama wewe ambao wanataka kuanzisha hichi kikundi, ungewapa ujumbe gani?
Yaani ningewapa ujumbe kuwa yani kikundi kinasaidia sana. Kwa sababu kwanza ukikaa nyumbani peke yako huwezi ukapata ushauri mzuri kama tunavyokutana hivi kwenye kikundi. Kwa mfano sasa hivi wewe umekuja ni mgeni, lakini kuna pointi ambayo unaweza ukaongea ikanisaidia. Lakini ningekuwa kule nyumbani nisingekuona wala nisingesikia kitu ambacho umewaeleza wanawake hapa. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanawake wengine kuwa waanzishe vikundi kama hivi, maana vinawezesha sana. Nilivyoanza kweli kuja kwenye kikundi kama hiki, nilipata tuseme, yani ukitoka pale nyumbani tu ukichelewa kurudi unaonekana kama yani umetoka kutembea tembea tu au ni kuzurura, una mwelekeo unako wala hujui kitu unachofuatilia kule. Lakini sasa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikaona hata yeye mwenyewe mume wangu anazidi kuelimika. Maana anaona kipato ninachopata kule kinawasaidia watoto, hata na yeye pia kinamsaidia. Kwa hiyo akaona nampunguzia saa gharama zile ambazo alikuwa anazitumia zinapungua kwa sababu na mimi nimemchangia. Kwa hiyo akawa hata mara nyingine ananitia moyo kuwa amka haraka, fanya shughuli zako uende kwenye kikundi ili uweze kuwasaidia na watoto. Ndio.
Naitwa Eliamlika Pokeaili. Nimejiunga kwenye kikundi mwaka 2009.
Mafanikio ya kikundi baada ya kujiunga?
Unayozungumziaje?
Kwa kweli baada ya kujiunga nimeona yamenisaidia sana kwa sababu hela ninazopewa huku kwenye kikundi zinanisaidia watoto wanne.
Na watoto wangapi? Na wameanza shule?
Wameanza shule huko sekondari.
Unawasaidia watoto kwenye nini? Kwenye mambo gani ambayo unatumia pesa kwa ajili ya watoto?
Natumia pesa kwa ajili ya mtoto sekondari na wengine shule ya msingi natoa hela.
Kuacha pesa zenyewe, maamuzi gani, ni kitu gani ambacho kimekupa uwezo wewe kama mwanamke saa nyingine ambacho ulikuwa huwezi kufanya bila kuwa na zile pesa, lakini sasa hivi kwa sababu una zile pesa unakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya, kuacha kupeleka watoto shule?
Ndio, nilikuwa na uwezo wa mfano sasa hivi tunaotesha viazi. Labda ni hizi hela nimetoa nimeenda kununulia viazi, nimeotesha.
Kwa jina mimi naitwa Witness Ismaili. Nimeanza kikundi mwaka 1997.
97. Na kama kuna mafanikio ambayo leo hii unajivunia kama mwanamke kuwa katika hichi kikundi, ni mafanikio gani?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu maana amependa hata tukapata hiki kikundi cha wakina mama, kwa sababu mwanzo tulikuwa wakina mama wa nyumbani, lakini baada ya kujiunga kwenye hiki kikundi tumeweza kuwasomesha watoto. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu maana nimewapeleka watoto shule na watoto wawili.
Watoto wangapi? Wawili.
Sasa nimekaa na kijukuu naambia baba nenda nani lete hela na mtoto au chakula. Nimetoa na mimi saa hiyo nimetoka nani kwenye kikundi, nimepata hela yangu, nisema hii iende huko na hii ingine ile. Saa ile nimekaa huko, nimekaa tu kama nani. Nenda mama nipe nani unga. Saa hii sijaomba.
Elifuraha Maturo anajitokeza kwa mara nyingine kwa ufafanuzi zaidi ni kwa namna gani ambavyo bodi ya utalii nchini imekuwa ikishirikiana na wanawake hao ili waweze kuwa mabalozi wazuri muda wote pale wageni wanapotembelea na kushiriki katika utalii wa kitamaduni.
Kimsingi tuna maeneo mazuri sana yanayotoa huduma hizi za utalii wa utamaduni ambayo yanavutia sana. Kwa Watanzania kweli nawahamasisha waende wakatembelee maeneo haya. Tunayo maeneo zaidi ya 56 ndani ya nchi na yanatoa huduma nzuri, yanatoa huduma za malazi na vyakula kwa bei nafuu sana. Kwa Mtanzania unaweza kukuta sehemu zingine tunatoa huduma kuanzia kupata mtu wa kuongoza, kupata chakula na kupata sehemu ya kulala haizidi hata 30,000 kwa Mtanzania. Kwa taarifa zaidi wanaweza wakatembelea tovuti yetu ambayo ni www.tanzaniaculturaltourism.com, na vile vile wanaweza wakatembelea, wanaweza wakatutumia barua pepe kupitia ctp@tanzaniaculturaltourism.go.tz au kupitia culturaltourism@habari.co.tz.
Mtazamaji, utalii wa kitamaduni ni utalii ambao umeonekana kuwagusa moja kwa moja na kuwainua kiuchumi wakazi wa maeneo yote ambayo utalii huu unafanyika. Na kwa maana hiyo, umefika wakati sasa kwa serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wa tasnia ya utalii nchini kuongeza nguvu kuhakikisha utalii huu unakuzwa na kuthaminiwa ili kila mgeni anayefika nchini kwa ajili ya utalii wa wanyama, picha na ule wa kupanda milima wanapata nafasi ya kuona baadhi ya mila, bidhaa za asili na tamaduni mbalimbali za makabila ya Kitanzania.
Mtazamaji, tunafika mwisho wa vipindi vyetu vilivyokuwa vikituelezea mambo makuu katika nchi yetu, utamaduni wa nchi yetu kupitia programu hii ya Cultural Tourism Program. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru Bodi ya Utalii kupitia programu hii ya Cultural Tourism, utamaduni wa utalii, ambao wameweza kutuonyesha mambo mazuri sana ya nchi yetu ambapo Watanzania tunatakiwa tujivunie. Tumetembea katika mkoa wa Arusha sehemu mbalimbali, pamoja na kwamba muda haukuturuhusu kufanya mengi, lakini tuliyofanya imekuwa ni kama chanzo tu cha kuwaonyesha jinsi gani nchi yetu ina vitu vingi vya kujivunia na vinaweza kuwapa maendeleo hata wale wanaokaa katika maeneo yale kama tulivyoweza kujionea. Mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo nikuage nikitokea hapa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha.
Narudia tena, niko katika mlima, nikiangalia upande wangu wa kushoto moja kwa moja naweza nikaona eneo la Usa River ambapo tuko mlimani kabisa, na hali ya hewa niseme tena ni hali ya hewa ambayo imenikumbusha labda miaka 15 iliyopita nilipokuwa nikiishi Arusha. Ni hali ya hewa nzuri sana, na unaona ukijani ulioko hapa na hali halisi ya misitu yetu. Ukiangalia misitu tunayoiona kule tayari tunaingia ni hifadhi za taifa zile. Kwa hiyo hatuko mbali kabisa na hifadhi za taifa, lakini kikubwa zaidi ni utalii wetu wa utamaduni tuliouzungumzia. Tumejifunza mengi, tutaendelea kuwa nanyi kupitia programu hii ya utalii wa utamaduni. Nikuage siku ya leo, nasema alamsiki.
Hatuwezi.